الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه غر الميامين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena tumekutana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuendeleza ukumbusho, na ndiyo kazi iliyobaki sasa ya wanawachuoni, mashekhe na madai. Allah anasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha ewe Muhammad, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Idhan sanaishu ma'a hadithin wahidin min ahadithi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tutaishi na hadithi moja tu. Hadithi moja tu haina maana ya kwamba hatutosoma hadithi nyingine zaidi ya hiyo. An Abi Umama radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Ni hadithi ya Abu Amama au Abu Umama aliyoipokea al-Imamu Abu Daud katika sahihi yake, ni hadithi nambari 4063. Hadithi nambari 4063. Hadithi ambayo inatuambia hawa wanne, anwani sasa inajijenga sasa kwa Kiswahili, hawa wanne ndio waliokamilisha imani zao. Hawa wanne ndio waliokamilisha imani zao. Hadithi ni ya Abu Umama, radhi za Allah zimfikie, anasema amepata kumsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, man ahabba lillah, mwenye kupenda kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, na mwenye kuchukia kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillah, na mwenye kutoa kwa ajili ya Allah, wa manaa lillah, na mwenye kuzuia kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, huyo bila ya shaka ndiye aliyekamilisha imani yake. Fama huwa al-iman? Imani ni nini kwanza? Wanawachuoni wa tauhid wanatufahamisha, wanasema al-imanu ni tasdiqun biljinan wa nutqun billisan wa amalun biljawarihi wal arkan. Imani ni tasdiqun biljinan, kusadiki, kusadikisha moyoni, wa nutqun billisan, na kusadiki na kusadikisha kupitia katika ulimi, wa amalun biljawarihi wal arkan, na kisha kuleta kwa matendo na kwa vitendo mambo mbalimbali ya imani. Imani ndugu zangu, mahalluhu alqalbu, pahala pake ni moyoni. Na miongoni mwa masharti ya imani, kwanza moyo ukubali kusadiki na kusadikisha. Na hii ndiyo tofauti iliyopo baina ya mu'min na munafiq. Almunafiqu yudhhiru alislama walimana wa yukhfi alkufra. Munafiq ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu lakini anaficha ukafiri. Kiswahili tunasema mtu yoyote yule ambaye anaficha uhalisia wake, anayevaa ngozi ya kondoo ndani ni chui, ndio taarifu ya nifaqi, unafiki. Allah atukinge na gonjwa hilo. Wanawachuoni wanatufahamisha ya kuwa imani huwa inazidi na inapungua. Wakasema yazidu bitaati rrahmani, huzidi imani kwa kukithirisha taa ya kumtii Allah. Ukifunga kila Jumatatu, Alhamis, ayyamul bid, ukaamka sala za usiku, unasali kablia na baadia rakaa 12 ambazo ni sunna, ni arrawatib, ukatoa sadaka, ukaongeza spidi ya mambo ya kheri, ataqarrub ila Allah, kujikurubisha kwa Allah, imani yako lazima itapanda. Wayanqusu bitaati ashaitani, na imani hupungua kwa kumtii shetani. Shetani akimpambia mtu jambo akaacha la kheri akafanya la shari la dhambi, automatical imani yake lazima itashuka na kuporomoka. Imani na taarifi zake na mambo yake tumeshazungumza sana katika mada mbalimbali, kiasi ambacho mpaka tunasahau tuliongea katika mada ipi na ipi, lakini tuchukue tu hii hadithi walau kwa ikhtisari. Abu Umama anasema amemsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akisema, man ahabba lillah, mwenye kupenda kwa ajili ya Allah. Leo tabia hii ya kupenda kitu na kumpenda mtu kwa ajili ya Allah imekuwa ni ndogo na imekuwa chache. Kumbuka ya kuwa yule sahaba aliyekutana na Bwana Mtume siku moja akamwambia, ya Rasulullah, inni uhibbu fulanan, ewe Mtume wa Allah, mie nampenda sana sahaba fulani. Mtume akamwambia, awa qulta lahu, umemwambia kama unampenda kwa ajili ya Allah? Akasema la, hapana. Mtume akamwamuru aende akamwambie, inni uhibbuka fillah, au lillah, mie ninakupenda kwa ajili ya Allah. Akakimbia mbio na kwenda kumfahamisha ya kuwa ndugu yangu, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana sie pia tuna watu tunawapenda kwa ajili ya Allah, tukitazama nidhamu zao, akhlaqi zao, suluki zao, sira zao, uchamungu wao, ukarimu wao, tawadhu, unyenyekevu wao, kuswali kwao salatul jamaa mara kwa mara, kuhudhuria kwao safu ya kwanza katika sala zote, salatul fajri hakosekani. Kwa tabia zile na mambo yale mazuri, yawezekana mie au weye kuna watu tunawapenda kwa hilo, lakini kosa tunalofanya tunaona uzito kuambia kwamba mimi ninakupenda kwa ajili ya Allah. Na hii tabia ya kuwa mzito kulieleza hilo kwa mwanzio ili kujenga naye ilaqa nzuri, yani mafungamano, mahusiano mazuri baina yako na baina yake. Tabia hii, uzito huo unatokana na shetani tu, wala si kitu kingine. Kila ukitaka kumwambia mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, shetani anakwambia bwana, ni shai. Ni shai, mnajua eh? Hizi lugha za Kiswahili, Viswahili vya sasa hivi bwana, hii aibu. Utamwambiaje mwanaume mwenzio mimi nakupenda kwa ajili ya Mungu? Alafu atakuona unajikomba komba kwake, ambapo ni sunna ya Mtume Muhammad. Shetani yule yule kumpanda mtu kichwani akachati na mwanamke kwenye Facebook, Twitter, WhatsApp, kumwambia bwana, mie nakupenda sana, nakuzimikia, usingizi sipate usingizi kwa ajili yako, nikinywa maji ninakuona kwenye kikombe, maisha yangu bila wewe haiwezekani, nimeoza kwako. Maneno mengi tu ambayo hata mke wake wa halali hajawahi kumwambia. Kumwambia mwanamke tu ambaye anamtaka afanye naye matendo mabaya, shetani ni rahisi kumwongoza mtu akamwambia maneno yale na zaidi ya yale. Maana kuna majitu kwa kuwapa wanawake wa nje maneno mazuri kiboko, lakini mke mswalie Mtume baba, Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa tumwangalie sana shetani ndugu zangu, kumtamkia ndugu yako uliyompenda kwa ajili ya Allah na si kwa ajili ya kabila yake, si kwa ajili ya kipato chake, si kwa ajili ya chochote katika maslahi za kidunia, ni kwa ajili ya Allah tu. Pengine ana tabia moja nzuri wa hunayo, watu wengi hawanayo. Hii ni sunna, na kupendana kwa ajili ya Allah ni ibada. Katika Sahihu Muslim imekuja hadithi, kuna bwana mmoja alijuana na Muislamu mwenzake, ndugu yake katika imani, kisha baada ya muda mrefu sana hawakuonana, na wanaishi katika vijiji mbalimbali. Ana mtu amempenda kwa ajili ya Allah, Muislamu kwa ajili ya Uislamu wake tu, kwa ajili ya tabia zake, ibada zake, uchamungu wake. Afunge safari siku moja tu, akodi pikipiki bodaboda, amwambie bwana we, nimekuja kukuamkia, kukuona, sijakuona siku nyingi ndugu yangu. Ni wachache wanaofanya hivi. Katika Sahihu Muslim imekuja hadithi, bwana huyu akafunga safari. Kumbuka safari hizo hakuna bodaboda, hakuna daladala, hakuna magari, ni pori kwa pori, ni kwa miguu tu. Kakata pori, kakata maeneo muda mrefu mno, kwenda tu kumwamkia mtu yule. Ikifika gizani usiku, anakaa tafuta sehemu ya kupumzika yenye amani. Siku hiyo mchana jua linawaka, Allah amemtumia malaika aliyekuja katika umbile la kibinadamu.
Akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, waelekea wapi? Akamwambia, ila qaryati kadha, nenda kijiji fulani. Akamwambia, mbona ni mbali na umechoka, umepigwa na vumbi, nguo zako zimechafuka, nywele zako zina vumbi, umechafuka, inakuwaje? Kuna biashara unakwenda kutafuta? Akasema hapana. Kuna kiwanja unakwenda kununua? Akasema hapana. Kuna shamba umeambiwa linauzwa? Akasema hapana. Basi kuna mchumba unatafuta? Akasema hapana. Basi kuna mtu unamdai pesa? Akasema hapana. Sasa unakwenda kwa ajili ya nini? Kuna mtu anaweza akajiendea sehemu bila ya malengo. Akaambia naenda kwa ajili ya malengo mimi. Malengo gani? Nina ndugu yangu katika dini, nimempenda kwa ajili ya Allah, sijamuona siku nyingi na hivi nakwenda kumzuru. Allahu akbar! Kumzuru tu, mujarrad ziara, ni ziara tu. Akasema ndiyo. Hakuna maslahi ya kidunia? Akamwambia hapana. Akamwambia ninaomba uwe shahidi, na ninaomba upate taarifa hii, na ninaomba upate habari kama ulikuwa huna. Mimi ni malaika miongoni mwa malaika wa Allah ninaoishi katika mbingu fulani, na nimekuletea salamu. Amekwisha kupenda yule ambaye umempenda mja wake kwa ajili yake. Yani waweza kupata mapenzi ya Allah, waweza kuichuma mapenzi ya Allah kwa kile kitendo tu cha kumpenda ndugu yako Muislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninaomba Waislamu, tabia hii kama tumeisahau tuikumbuke, kupendana kwa ajili ya Allah na si kwa ajili ya kitu kingine. Umpende unayeswali naye sala tano, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Sala ni jambo kubwa isipokuwa wale ambao ni wanyenyekevu. Muheshimu anayesali sala tano, muheshimu anayesoma Qur'ani, muheshimu anayefundisha watu kheri, muheshimu anaitolea katika dini kwa hali na mali, na umpende kwa tabia ile, na umwambie ndugu yangu, ninakupenda kwa sababu ya ulivyo, dini yako, uchamungu wako na kila kitu. Na siku zote sala ya alfajiri bwana, mimi huwa ninachemka, lakini wewe huchemkagi. Kwa hili mimi nimekupenda na nakupigia saluti, wewe bwana umenishinda. Kama Umar ibn al-Khattab siku moja alipothubutu kusema, fawalladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi ma sabaqtu Aba Bakrin fi khairin illa sabaqani, ninaapa kwa yule ambaye amemtuma Muhammad kwa haki, sijawahi kushindana na Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq katika jambo la kheri isipokuwa ni mwenye kunishinda. Kwa hivyo Mtume anasema man ahabba lillah, mwenye kupenda kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, jambo la pili, na mwenye kuchukia kwa ajili ya Allah. Vipi waweza kuchukia kwa ajili ya Allah? Ukimchukia mtu anayesali sala tano, umemchukia kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya roho yako tu wewe mwenyewe? Angalia, wanawachuoni wa usulu wanasema wabididdiha tatabayanu al-ashya'u. Mafhumu al-mukhalafa, ukigeuza ile umsemo, basi tunazidi kupata ubainifu na uwazi zaidi. Ukimchukia mtu kwa sababu ya kufunga kwake Jumatatu na Alhamis, umemchukia kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya nafsi yako tu? Hapa nataka nieleweke sana, msije mkaanza kuchukia Waislamu wenzenu ukasema shekhe katusomea hadithi katika sahihu ya Abi Dawuda, hadithi nambari 4063 inayosema ukichukia kitu au mtu kwa ajili ya Allah, basi wewe umekamilisha imani yako. Ama kuchukia kwa ajili ya Allah maana yake utamwona mtu hataki kufuata dini, hataki kuswali, hataki kufanya ibada, na kila akikumbushwa hataki kukumbuka, na hata akiambiwa swali anajibu jeuri. Maana kuna watu wana jeuri, subhanallah. Allah tuepushe na jeuri na kibri, tuseme amin. Shekhe swali, Ndugu yangu, uswali dunia hii haina kheri, hakuna atakaidumu. Lau damat lighairika lama wasalat ilaika, lau kama dunia lingelidumu kwa wenzetu waliotangulia, basi dunia isingelitufikia hapa tulipo. Anakwambia wewe bwana, kwa nini unapenda sana kunifatafata, kunichimba chimba? Unamwambia jambo la Mungu, anakwambia unamchimba chimba. Bwana wewe ukitaka sisi sote tuswali, moto atauingia nani? Majibu ya watu haya. Sasa yule kumchukia kwa ajili ya Allah, baada ya kumnasihi kwa maneno mazuri, kwa nasaha zilizo nzuri, anakukebehi, anaifanyia istihzai Qur'ani, anaifanyia istihzai sunna ya Mtume, na umemfikishia. Kumchukia mtu kama yule waweza kumchukia, na kuchukia huko kutahesabiwa ni kuwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu anaiponda dini, anaikebehi Qur'ani, anaikebehi sunna za Mtume Muhammad, usimame tumchukie ni kosa. Kwa nini? Hujamfikishia ujumbe. Firauni, Allah anasema fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, alidai kwamba yeye ni nani? Ni Mungu mkuu. Kuna dhambi kuliko hilo? Lakini Allah akusema basi msiende tena kumfikishia da'wa, msimpe tena nasaha, huyo tayari amekusha kufuru, kazi yake ni motoni. Hapana, alimtuma Musa na Harun akamwambia idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nendeni kwa Firauni nyinyi wawili wote, Musa na Harun. Idhhaba, mwenyewe wataalamu wanatuambia hii ni muthanna, na muthanna yurfa'u bil alifi wa yunsabu wa yujarru bil ya'i. Idhhaba, nye wawili Musa na Harun, nendeni haraka kwa nani? Kwa Firauni. Innahu tagha, hakika yake amechupa sana mipaka. Jamani, kuna watu wana tabia hii ifuatayo, nisikizeni Waislamu. Kuna watu wana tabia, msemo wao wanasema hivi, atakayekosea hakuna haja ya kumfikishia nasaha. Kama mwanadamu haepukani na makosa, siku amefanya kosa, haepukani na kasoro, kila mtu ana kasoro. Kuna watu wana tabia wanakwambia akifanya ubaya mtu au kosa au kitu kibaya, hakuna kupewa nasaha. Kwa nini? Hivi mnafahamu ya kuwa Mtume alichukua bai'a kwa masahaba ya kuwa miongoni mwa mambo aliyowaahidi kwamba nikisha fariki mie mtume wenu Muhammad, basi nakuombeni muyafanye haya mambo na msiyaache. Miongoni wanusha likulli muslim, msiache kutoa nasaha kwa kila Muislamu akifanya makosa kwa bahati mbaya au hata maksudi. Kuna watu wanadhani mashekhe hawataki kukosea, mashekhe ni kama Jibril na Mikail. Ukimwona shekhe kafanya kosa tu, hakuna haja ya kumfikishia nasaha kwa sababu si anajua, anafanya maksudi. Si kweli. Nenda kamfikishie nasaha. Nasaha si kwa ajili ya yule asiyejua tu, nasaha kwa yoyote atakayekosea kwa bahati mbaya au hata kwa maksudi. Firauni anasema mimi ni Mungu mkuu. Allah anamwambia Musa na Harun, nendeni kwa Firauni, amechupa sana mipaka, nendeni mkampe maneno laini. Waislamu, mtu aliyedai kwamba mimi ndio Mungu mkubwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, katika aya nyingine anasema wa enyi wa Misri, sijaona Mungu mwingine anayewafaa zaidi yangu mie, na mimi ndio Mungu mkuu. Kama ni akili, huyo anatakiwa kufanywa nini? Sikushughulikiwa tu. Yeye anasema Mungu ni mdogo wake, yeye ndio Mungu mkuu, hakuna Mungu zaidi ya mie. Huyo tena anahitaji mawaidha.
Lakini Qur'an nasema huyo anahitaji mawaidha. Ndio maana Mungu akawatuma malaika nani, mitume hawa Musa na Harun, tena akawaambia nendeni mkampe maneno laini. Jazba haina nafasi katika dini, ndugu zangu. Jazba na hamasa ambazo hazitokani na elimu na hazisukumwi na elimu na uchamungu na ikhlasi, huwa mwisho wake huharibu tu, haujengi. Hivi leo aibuke mtu katika sisi aseme tu mimi mtume, anaweza kugombaniwa yule mtu, yani mpaka anakufa akakutwa hana nguo hata mmoja, namna alivyochana chana mwili wake na nguo zake. Unaweza kusema jambo kubwa, adhabu yake ni hiyo. Lakini Uislamu hasa Ahlus Sunna wal Jamaa wametufundisha ya kuwa hata mtu akose vipi lazima aitwe apewe nasaha. Ushahidi Firauni, hakuna aliyefanya makosa kama Firauni, lakini Mungu anasema faqula lahu qawlan layyina, nendeni kampeni maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akaogopa. Kwa hivyo kuchukia kwa ajili ya Allah, mtu kaitukana Qur'ani, kaichezea Qur'ani, kaifanyia istihzaa, kamchezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamfanyia istihzaa, kaichezea na kaibeza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifanyia istihzaa. Dawa yake si kumhukumu. Sisi hatujatumwa kuhukumu watu, anayehukumu watu ni Mola anayewajua watu wake. Usama ibn Zaid katika Sahihu al-Bukhari, kuna Muislamu alimtafuta kwa udi na uvumba mpaka alipompata akataka kumuua. Yule bwana alipoanguka anataka kumchomeka mkuki au mshare au upanga, ili mradi ilikuwa ni silaha. Yule bwana akasema la ilaha illa Allah, katamka nini? Shahada. Usama nafsi yake ikamtuma, huyu ni munafiki na nilikuwa namtafuta siku nyingi, na amesababisha fulani na fulani katika masahaba wa Mtume kufa, sababu ni yeye. Kwa hivyo hii la ilaha illa Allah aliyoitamka anataka tu kunilaghai, anasema kwa kuogopa tu silaha yangu, na haitamki kwa dhati, kwa moyo, anatamka kwa ulimi. Akamuua. Kesi ilimwendea nani? Imamu wa huruma, Imamu rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Arrahmatu almuhdaa wanni'matu almuzdaa wassiraju almunir sayyiduna wa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliposikia Usama kamuua yule Muislam, tena ametamka shahada, akasema aqataltahu wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah. Wewe Usama umemuua huku anasema la ilaha illa Allah. Usama akajibu akasema, ya Rasulullah, innama qalaha nifaqan, kasema kwa unafiki tu, khaufan min almaut, kaogopa upanga wangu, kaogopa umauti. Humkumbuki huyu munafiq ndio aliyemuua fulani na fulani na fulani katika masahaba. Mtume anamwambia yote tisa, pamoja na yote hayo, kwa nini aliposhahadia, kwa nini kuiheshimu la ilaha illa Allah? Ulitakiwa ustop, usimguse mtu aliyetamka la ilaha illa Allah. Anasema ya Rasulullah, hakusema kwa moyo huyu, kasema kwa mdomo. Usama alichofanya ni nini? Kumhukumu yule, sawa, kana kwamba ameingia ndani ya moyo wake. Na gonjwa hili limeenea kwa Waislamu wengi kuhukumiana. Sheikh anaweza akatoa mawaidha akasema ana lolote yule bwana, anatoa kwa kutafuta sifa tu. Unajua we kweli, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur, Allah ndio anajua yaliyojificha moyoni na yaliyodhahiri. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi Allah hajui waja wake? Wewe ni nani mpaka unamhukumu mwenzio, kumdhania dhana mbaya, hisia mbaya? Akifanya jambo la kheri unamwambia kimbelembele tu, Kimbelembele tu. Si ndivyo tulivyoambiwa, falyatanafasi almutanafisun, tushindane kwenye kheri. Fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya kheri. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kalima tastahiqu an tuktaba bimidadi dhahab. Mtume baada ya kumsikia Osama amemhukumu yule jamaa, na ndio maana akamuua, akamhukumu kuwa aliposema la ilaha illa Allah hakutamka kwa moyo, kwa unafiki tu, mdomoni katamka, hana ikhlasi yule. Mtume katamka maneno yanastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu, ndugu zangu. Akamwambia, ashaqaqta qalbah, wewe Usama, mpaka unamhukumu hakutamka moyoni, hakuitoa moyoni, ametoa mdomoni. Hivi umepasua moyo wake? Wewe umejuaje? Na mimi nataka kumwambia kila Muislamu ambaye dhana mbaya zinamuongoza dhidi ya Muislamu mwenzake, hisia mbaya zinamuongoza dhidi ya Muislamu mwenzake, anaipenda kutoa hukumu maredi kadi, fulani hayupo kwenye dini, fulani si mpenzi wa sunna, fulani munafik, fulani kadha. Nataka nikuulize ya kuwa huyu mja unayehukumu ni mja wako? Unajuaje yaliyo moyoni mwake? Ashaqaqta qalbah? Je, nakuuliza swali ambalo Mtume Muhammad amemuuliza Usama ibn Zaid. Je, na weye umempasua moyo wake mpaka unasema fulani iko hivi, ana lolote, anajifanya? Kujifanya ndio nini? Ananata, anaringa, anajihisi, ana kiburi, anadharau. Unayathibitishaje wewe haya yote? Albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar, hadithi ya Mtume hiyo. Mtu yoyote atakayedai kitu alete bayina, ubainifu, ushahidi, si tu kutawalwa tawalwa na hisia mbaya na dhana mbaya dhidi ya Muislamu mwenzako. Ndugu zangu, mwenye kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Ukiona maovu, machafu, uzinzi, ulevi, vitu vya haramu, ukachukia kwa ajili ya Allah, imani mojawapo hiyo. Kisha Mtume jambo la tatu akasema, wa a'ta lillah, mwenye kutoa kwa ajili ya Allah. Kwa nini Mtume aseme mwenye kutoa kwa ajili ya Allah? Mtume anajua na alijua ya kuwa kuna watu wanatoa kwa ajili ya watu. Anatoa asifiwe kwamba huyu jamaa ni bingwa kutoa, ni mtu wa khairati, anataka jina, anataka kujenga sifa. Lakini Mtume anasema atakainuia ndani ya moyo wake ikhlasan lillah, kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya kumkusudia Allah, akatoa kwa ajili ya Allah. Hatoi kwa ajili asifiwe, apongezwe, apendwe, ajulikane, kama alivyotuambia katika hadithi ya Abu Huraira iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, miongoni mwa watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiq yaminuhu. Na mtu miongoni mwa watakaopewa kivuli siku ya Kiyama ni mtu ambaye ametoa sadaka kwa siri kabisa, kiasi ambacho mkono wake wa kushoto haujajua kulia imetoa kiasi gani. Kwa hivyo tunavotoa tunuie kutoa kwa ajili ya Allah. An-niyya qabla al-amal, tunuie kabla ya kutenda. Innama al-a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika ya matendo yote Allah hutazama nyoyo, kusudio ya mtu ilikuwa ni nini. Na Kila mtu atalipwa kile ambacho amekinuia. Man ahabba lillah, mwenye kupenda kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, na mwenye kuchukia kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillah, na akatoa mali yake, pesa yake, juhudi zake, elimu yake, kila kilichokuwa kiko ndani ya uwezo wake kwa ajili ya maslahi ya Uislamu na Waislamu, akafanya hayo kwa ajili ya Allah. Wa manaa lillah, atakaizuia kutoa kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, huyo ndio aliyokamilisha imani yake. Na kumbe wakati mwingine waweza kuzuia usitoe kwa ajili ya Allah. Sio msikiti fulani utakiwa ukapigwa mabati au rangi au spika hakuna. Wa manaa lillah, Mtume katuambia mwenye kuzuia kwa ajili ya Allah, huyo imani yake imekamilika. Pale huna imani babangu, umezuia katika jambo la kheri. Tathmini inaonyesha Waislamu wengi pesa zetu tunatumia katika sehemu na mambo ambayo hayana msingi. Mabingwa kuchangia mambo yasiokuwa na maana, akipelekewa tu barua au bahasha, changia msikiti fulani, basi pesa atakayotoa ndugu yangu ukiona waweza kulia. Hata siku moja nihadithia mtu mmoja katika mkoa mmoja miongoni mwa mikoa niliyotembelea. Mashekhe siku moja walifunga safari, walikwenda kwa bwana mmoja mfanya biashara, mashaallah, kumwambia bwana, tuna ujenzi wa msikiti tumekwama hivi na hivi, tusaidie. Akakaa akasema, bwana, hao jamaa nitawatoka vipi? Akafikiria mbinu ya kuwatoka. Akaambia, wallahi nashukuru sana kwa kunifata na kuniona mie katika kheri, lakini mashekhe mnatufundisha kwenye dini, mali iliyotokana na riba haina kheri na haiwezi kujengewa msikiti. Mie bwana, niombeni Mungu, pesa zangu A to Z ni riba tupu. Anatafuta kutoka tu, muongo, sio riba. Mashehe akakaa akasema, bana, basi bana, kama ndio hivyo tunakupongeza kwa mkweli, maana mtu kusema ukweli kama huo hatari, ni jambo zito. Mashehe wakaondoka zao, wakakaa wakasema, bwana, si kuna fatwa za wanawachuoni zinaruhusu mali ya riba kutumia? Wako wanawachuoni waliosema kwamba ile mali al-aslu fil ashyai al-ibaha, kaida hiyo, kanuni ya kisheria, asili ya vitu vyote ni halali mpaka ije nassun sahihun sarihun ikataze jambo lile. Wanawachuoni wako waliosema hata pesa ya riba kwa kuwa ni pesa ya Mungu, asili ya mali mali ya Mungu, msikiti msikiti wa Mungu, yafaa kuingiza msikitini. Wako wanawachuoni waliosema hivyo. Twendeni tumpekee fatwa ile. Wakamwendea kama shekhe, bana, si tumerudi, tumeona kweli pesa yako ni chafu na haramu, haufai kwa ajili ya msikiti, lakini tupatie hivyo hivyo tujengee vioo vya msikiti. Point yangu ni nini? Yaani mtu inafika sehemu anatafuta mpaka na uongo, mambo mabaya, hali ngumu, kwa ajili ya mambo ya kheri. Kwa hivyo ndugu zangu, hakikisheni leo mtu anamkuta viwanja mbalimbali vya mpira, mtu yuko tayari kuinyima nafsi yake, familia yake pesa, ili mradi akakate tiketi, tena kiti cha VIP, aende akaangalie mpira. Hana historia kutoa shilingi 10,000 20 msikitini. Siku zote akitoa atoa zile silver silver, zile change change ndio anatoa msikitini. Au leo uko na mziki, atakwenda kwenye mziki na atatumia pesa nyingi, kiingilio shilingi 5,000 10,000 ngapi, msikitini hajawahi kutoa zaidi ya 500. Wenye kufanya mambo haya manne, hawa ndio waliokamilisha imani zao. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie imani zetu ziwe zenye kukamilika. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wepesi wa kufanya kheri na atupe uzito na ugumu wa kufanya shari. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie katika dini yake, kwani bila ya yeye hatuwezi kufanya chochote. Allahumma nawwir qulubana bilquran. Allahumma ij'al alquran alazim hujjatan lana la hujjatan alayna. اجعله شفيعا لنا يوم القيامة، اجعله أنيسا لنا في قبورنا، اجعلنا من أهل القرآن واجعلنا من أهلك وخاصتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.